So yes guys, hii inaendea kwa wale wote ambao wanataka kusafiri ama wako karibu kusafiri, either kusafiri Uarabuni ama kurudi kutoka Uarabuni. Hii inaendea kwa wale wote ambao wanasafiri kupitia ndege. Kwa ufupi, acha niseme hivyo. Tunajua wazi kabisa kuna ndege za aina mbili. Ndege moja ni ile ambayo inakubeba kutoka ile nchi ambayo uko sahi, either unafanya kazi ama uko nyumbani, direct, yani inaenda moja kwa moja mpaka kule ambako unasafiri, kule ambako unaenda. Na kuna ingine ni ile ambayo itakupeleka mpaka mahali fulani ukakae kama masaa mawili matatu manne, alafu baadaye upande ndege ingine tena ndio ikupeleke kule ambako unaenda. Tuseme kwa mfano unatoka Saudi Arabia unaenda Kenya. Ukishatoka Saudi Arabia utabebwa na ndege, tuseme umetumia Ethiopia Airlines. Ethiopia Airlines itakubeba kutoka Saudi Arabia ikupeleke mpaka Addis Ababa. Ikishafika Addis Ababa utasubiri kwa masaa matatu ama manne, alafu pale baadaye ndio utachukuliwa na ndege ingine tofauti ambayo itakupeleka sasa wapi? Kenya sasa, kama ni Nairobi ama ni Mombasa, na mtachanganywa na wengine tofauti tofauti. Na ujue wale mtakaochanganywa, ile place inaitwa transit. So pale kwa transit mnapatana na watu ambao wametoka nchi tofauti tofauti. Ndio pale utapata watu kutoka Qatar wanakuja pale kwa transit, watu kutoka Dubai wanakuja pale, watu kutoka Saudia wanakuja pale, watu kutoka Oman wanakuja pale mahali tunapaita transit. So once wakishafika pale, kuna exactly masaa ambayo kwenye tikiti yako imeandikwa ya kwamba kwenye transit utabaki pale for 4 hours in transit. So zile 4 hours ambazo utabaki pale ndio zitakazochanganya wewe uende zako nyumbani. So before usafiri, before upande ile ndege, kuna bagi zako tunajua unaenda kwa check in, zile ndege, bagi zako zikapimwe kilo. So bagi zako zitapimwa kilo vizuri. Once zikishamaliza kupimwa kilo zote pale, zinachukuliwa zinawekwa kwa ile ndege ambayo inaenda. Ndege ya mzigo sasa ni ile ambayo inaenda nayo ile ya kwanza ile ambayo inakupeleka kama tutachukulia mfano mzuri sana, nataka kuchukua mfano mzuri sana. Tuseme umetoka Saudi Arabia unaenda Kenya na umepanda ndege inaitwa Qatar Airways. Hii ndege ambayo inaitwa Qatar Airways itakutoa Saudi Arabia mpaka Qatar, Doha Airport, that is Hamad International Airport. Ukifika Hamad International Airport, ile ndege itatua, alafu mtatolewa nyote pale. Wale ambao wankuja Doha Airport watabaki, watatoka nje, lakini wewe ambao kwenye transit utapelekwa mahali ambao utaenda tulia huko. Lakini ukumbuke ya kwamba ulipotoka Saudi Arabia mzigo wako ulikuwa packed. Ulipima mzigo wako, kilo zako zote ukaupima vizuri, kila kitu ukakuwa packed, ukaandikwa jina lako kulingana na ile passport yako, ukapelekwa kwenye mzigo. So ujue ule mzigo kama wewe ile ndege yako ama ile mzigo wako ni wa kwenda Kenya, yani destination yako, yani safari yako inaishia Kenya, ule mzigo hautaenda pale kwenye transit, utapelekwa juu kwa juu. Ama utaenda kwenye transit pia mzigo utapelekwa pale, lakini wajulikana mzigo huu, bagi hii ya mtu fulani, hii bagi inaenda Kenya. So itakuwa sehemu ambayo ile bagi inaenda Kenya. So wewe ukishashuka na ile Qatar Airways pale Doha pale Qatar, wewe pekee ndio utageuza ndege, lakini mzigo hiyo mzigo iko juu kwa juu, hiyo mzigo itaenda zake. So get on understand this situation ya kwamba ule mzigo wako ambao umeandikwa passport yako na passport nao umeandikwa kila kitu ule mzigo, kama jina lako ni Rehema, kama jina lako ni Amina, kama jina lako ni Khalid, kama jina lako ni Gambo, ni Susan, jina yote pale imeandikwa, imekuwa applicated, yani imekuwa indicated pale, imeandikwa pale na passport namba yako na pale traveling ambao unatoka paka wapi, imeandikwa pale vizuri, Saudi Arabia to Qatar, Qatar to Kenya, Nairobi Airport, imeandikwa pale. So once ikishafika pale, we mwenyewe si utakuwa uko maskani fulani ambapo wajua wasubiria kama ni masaa 2 ndio pande ndege iende, lakini hutashuka na mzigo wako. Mzigo wako utakuwa nao pale ni ile mzigo wa mgongoni peke yake, lakini ile bagi kama ni bagi mbili ni tatu, zote zile zimeenda kwenye luggage, zimepangiliwa mbele kwa mbele. Sasa shida inakuja hapa na uwizi unafanyika hapa. Nataka kueleza pale ambapo uwizi unafanyika. Kuna sana sana ndege zimeweka mzigo ambao wanafaa kuchukua. Mostly ndege nyingi zinachukua two pieces. Two pieces inamaanisha ni bagi mbili peke yake. Kwa hizi bagi mbili wamekupa labda ni 40 kilogram. So kwa hizi bagi mbili utagawanyizwa 40 kilogram kwa hizi bagi mbili. Kama ni kilo 40, hizi kilo 40 utazigawanya mara mbili. Either bagi moja iko na 32 kilogram, 32, bagi nyingine iko na kilo 8. Ama bagi moja iwe na kilo 20, bagi nyingine iko na kilo 20. Ili mradi hizi bagi mbili zina consume 40 kilogram, zina consume kilo 40. Zikizidi kilo 40 ndio pale utambua ulipie ama utoe mzigo wako urushe kwenye bagi ya charity ambayo itakuwa si yako tena sasa hiyo ujue.
Sa uwizi unakuja pale ambapo wewe umebeba bagi tatu. Ukishabeba bagi tatu, kwa sababu unasafiri na Wakenya wenzako, kwa sababu umemuuliza mwenzako enda wapi, anakuambia mimi naenda Nairobi ama mimi naenda Kenya. Cheki, oh, huyu enda Kenya, wampa mzigo wako, ambia nisaidie mzigo wangu, fanye nini, tupitishe hapa kwenye check-in. Atakusaidia, atakupeleka, lakini kwa sababu yeye yakusaidia na atakana ule mzigo uonekane na jina lake, ndio ili asichajiwe, kwa sababu ana mzigo mmoja, wampa ili akusaidie avukishe ule mzigo. Wachana na mambo ya mabangi, madawa, tuweke kando kidogo, tuanze kuangalia mambo ya kilo. Umebeba bagi tatu, umeambiwa bagi moja hairuhusiwi. Kwa ujanja wako wewe umechukua ile bagi moja umempa mwenzako ili akusaidie, kwa sababu mwenzako ana bagi moja na kilo zake ni kidogo, lakini umempa ile bagi moja yako ili akusaidie ipite pale airport. Atachukua bagi ataipeleka kwenye check-in. Kwenye check-in akishaipeleka pale itaandikwa jina lake ile bagi. Na ile bagi ikishaandikwa jina lake inaenda kwa ile destination ambaye yeye yuaenda, kwa kile kituo ambacho airport yake ama kwenye ile ticket yake imeandikwa. So imagine this, wewe unaenda Nairobi, wewe umetoka Saudi Arabia unaenda direct to Nairobi. So kama unaenda direct to Nairobi, get to know that huyu mwenzako labda anaenda Mombasa, lakini mmepanda ndege moja. Yeye anaenda na transit ya Nairobi. Akishafika Nairobi yeye hatatoka nje, ataketi kwenye transit pale Nairobi ili angoje ndege itakayomchukua Nairobi kwenda Mombasa. Ni Jumbo Jet, ni ndege yote yote ile ziko, kwa sababu zitamchukua kutoka pale Nairobi impeleke Mombasa direct. Wewe umempa mzigo wako kwa sababu wajua yeye mnaenda naye Kenya, hukutaka kumweza airport wewe, kwa sababu wajua ile ndege utakayopanda enda Nairobi, enda Nairobi airport. Kwa akili yako wewe wasema huyu ni mwenzangu, tunaenda sote, tunaenda kwa kituo kimoja, sio lazima mzigo wangu utaupata. Ndugu yangu enda wapi? Anaenda Kenya. Ah bro, si uchukue mzigo wangu nipelekee. Ah sasa si uchukue mzigo wangu upite nao pale. Atakuonea huruma, atauchukua kweli. Lakini akifika pale jina lake ndio litaandikwa kwenye ule mzigo. Once jina lake likiandikwa kwenye ule mzigo, my friend, yule jamaa labda tuseme anaenda Mombasa, wewe unaenda Nairobi. Ule mzigo utaandikwa jina lake na kulingana ile tiketi yake imeandikwa Mombasa. Mzigo utaandikwa jina lake kama ni Juma Kahindi, ni Juma Abdalla, ni Juma Ahmed, utaandikwa na utaandikwa ule mzigo ya kwamba it's Saudia, Qatar, Nairobi, Mombasa. So mzigo utafika Nairobi. Ukishafika Nairobi hautaachwa pale ule mzigo wake. Na wakati ni mzigo wako, lakini wewe utarajia uende ukauone pale kwenye ule mzunguko ili utafute mzigo wako umeandikwa jina lako. But utaenda tafuta ule mzigo pale masaa matatu hautaupata. Kwa sababu gani? Ule mzigo umechukuliwa, umepelekwa kwenye transit, unazungukia wapi? Kwa mzunguko wa Mombasa Airport ndio unazunguka mzigo wako huko. Wewe maskini haujui, you don't know about it. Na you cannot complain. Hauwezi kwenda complain kwa watu wa mizigo wa ndege. Kwa sababu ukienda complain utaulizwa namba ya mzigo wako. Utaangaliwa tiketi yako mpendwa ya mzigo mingapi. Wataangalia kwenye ticket, wataona wewe ulipanda na mizigo miwili, mitatu. Ile mwenzako mshachana naye, ameingia kwa transit, amepanda ndege, ameenda zake. Akifika kule na yeye pia hakuwa na nia kukuibia. Hakuwa na ile nia kwamba anataka kuibia wewe. Nia yake ilikuwa ni kukusaidia. Kumaanisha akifika kule ataangalia bagi lake, akishapata bagi lake yatoka yenda zake. Lile lako pia ataliacha pale pale. Kwa sababu nia yake yeye ashajua lile bagi limeenda kwako, ushalichukua mwenyewe. Get to understand this thing. Watu wengi sana wanakorogeka hapo, hawajielewi. So hapo lazima ujifundishe kitu kimoja. Kama unataka kumsaidie ama wewe unataka usaidie mwenzako, ni lazima iweje iwe liwalo, ni lazima, si ati tafadhali, ni lazima ujue huyu unamsaidia yuenda wapi, ametoka wapi, na kule anakoenda si ujue nchi pekee. Inaweza kuwa yuenda Kenya lakini ndege yake ya Malindi, inaweza kuwa enda Kenya lakini ndege yake ya Kisumu. So akishafika Kenya au Nairobi pale, ye kutoka nje kama wewe unavyotoka nje, hatatoka nje. Yeye atatoka, atarudi kwenye transit, angoje ndege yake. Mtasalimiana vizuri, mtapiana, oh basi poa poa. Wewe utaangalia mzigo wako, yeye hataenda angalia mzigo kwa sababu yeye hatafika huko. Kwa sababu yeye ndege yake ya kwenda Kisumu au kwenda Mombasa, kwenda Nairobi, ataketi kwenye transit, apande ndege yake ende kule. Utamtafuta, utamlaumu bure maskini kijana watu ama msichana watu, wakati si yeye mwenye makosa, na wala yeye hawezi kusaidia mzigo wako kupata. Msaada utakaopata wewe ni yeye aenda akalalamike ya kwamba amepeleka mzigo fulani na mzigo fulani hauoni. Yeye ndiye anaweza kukusaidia, lakini wewe mwenye mzigo hautapata msaada wote, kwa sababu wewe kwenye details zao wale watu wa mzigo Inaonyesha wazi kabisa mzigo wako ushaupata salama na ushuka na mzigo wako salama. Lakini maskini, kumbe ule mzigo ulioshuka sio mzigo ule ambao wauhitaji. Ule mzigo ambao wauhitaji, ambao umesema umepotea, ambao umeupoteza, una mtu mwingine tofauti kabisa kabisa kabisa. Unajipata mzigo wako umepotea kiulaini bila wewe mwenye kujua. So we have to learn from this. Ukitaka kupiana mzigo wako kwa sababu mzigo umezidi kilo na umeona mwenzako anaenda Kenya, umeona afadhali umpe ili akusaidie ule mzigo kwa sababu yeye ana mzigo mmoja peke yake. Ni lazima, si tafadhali nimerejelea, ni lazima ujue anaenda airport gani. Kama itawezekana mwambie tikiti yako ni gani brother, tikiti yako ni gani sister, washuka gani, washuka wapi? At least ujue yule unayempa mzigo ni nani, anaenda wapi. Ndio ukifika kule una contact hata kama wenzake. Ilikuwa umeandika jina gani, tutafute bagi za fanana. Unaweza pata bagi tatu nne za fanana. Huwezi chukua bagi yote, lazima uangalie ile sticker imeandikwa jina gani. Aka umempa mtu kwa sababu umejua tu yuenda Kenya na hujui hata jina lake, utaenda tafuta sticker gani wewe? So ni lazima ujue vizuri unayemtuma mzigo ni nani, anaenda wapi, ndio ujue mzigo wangu unafika vipi, unafika salama salmini. Kisikurambe, kisikurambe, kwa sababu most of the people wamelegea kwenye hii na wameumia. Take note on this. This is KG Chipande. Guys, please make sure that you subscribe, like and share these videos.